Hello, part 2. Sasa tumesema tutaongea nini la kufanya na nini lenye haupashwi kufanya wakati mwanamke uko unajisafisha. So mwanamke ukitaka kukoga au ukienda kukoga, unasafisha sehemu zako za siri aje? Sehemu za siri unazisafisha, niseme sehemu za siri ziko na maparti. Pako fasi wanaita pubis area, ni ile sehemu ya juu yenye kuweko nywele. Ile sehemu unaruhusiwa kuipaka sabuni, na sehemu za pembeni kama vile katikati ya miguu pale kwa maunganishio ya mapaja na kiuno niseme. Kumaunganishio ya mapaja na sehemu za siri, lakini kwa lugha za kizungu wanasema inguinal area, partie inguinale. So hizo inguinal area unaisafisha na sabuni. Kwa sababu gani? Zile nywele zenye zinakuaga kwa ile pubis area zinakuwa na kazi ya kukatch mikrobe yote yenye kutoka nje ili isiwezi kuingia ndani ya uke wako. Na ile wakati kiungo cha mwanamke kinajisafisha, inakuaga ile mambo yote yenye itatoa impurity zote, impurity zote zenye itatoa zinakaaga ina drip, inateremka kama vile maji na zinaenda kujistoke ni mwa ile inguinal area. Inguinal area ndo ile maparti niseme hii parti ya paja na kiungo chako cha siri. So pale unapaswa kupasafisha na sabuni juu ya kufukuza ile mikrobe yote, lakini ndani ya uke wako haupashi kuweka emo sabuni, haupashi kuweka emo mikono, haupashi kuweka emo kitu. Iachie kazi sehemu yako ya siri ijisafishe kupitia ile acidite, inatuma mikrobe yote yenye kumle ndani inafishwa, na kupitia as well ile bacteria flora, ndio tuseme kama vile ni security ya kumlango. Hakuna mikrobe inaweza ikatoka nje ikasurpasse ile mabacteria flora kama haikukuwa dommage. Ile bacteria flora kama haukuiua na sabuni, kwa sababu sabuni ukiapply inaua ile bacteria flora and then unafika unakuwa bila protection, na ukisha kuwa bila protection ndo pale kwenye utaanza kuwa na infection, kwa sababu mikrobe yote yenye inatoka nje itakuwa inaingia direct ndani ya sehemu zako za siri, kwa sababu hauna tena security, geti lako liko wazi. So c'est-à-dire inabidi uprotege ile sabuni, ile sehemu za siri kwa kujilinda na sabuni ndani ya uke wako na kwa kujilinda kuweka mikono ndani ya sehemu za siri. So wandugu zangu Waislamu wataniuliza, so hii teori yetu ya kukoga janaba na kukoga like kwa kujitwaharisha as well. So kujitwaharisha ile ni teori ya wandugu zetu Waislamu, wanasema ambao walimaliza hezi, walimaliza marek, wanapaswa kujitwaharisha, kusema wanapaswa kuweka mkono sehemu za siri kusudi waweze kuondoa mikrobe yenyewe ilibakia au uchafu wenyewe ulibakia wa hezi ndani ya sehemu zao za siri. So hiyo ni kujitwaharisha. Na kwa janaba ni wake waolewaji au wamekutana na waume zao and then wanasema wanapaswa kuweka mikono kule ndani juu ya kutoa zile mbegu za kiume kusudi waweze kuwa wako wasafi ya kutosha. Hiyo ni teoria ya dini, lakini sheria, research, marecherche yanasema kama zile pratique, hiyo teori ina contribue kuongeza risk ya infection kwa mwanamke, kwa sababu mikrobe inakaaga kila siku kumakucha na inakuaga kungozi na inakuaga hata huku. So the fact wewe utakuwa unaweka mikono kule, utakuwa unaongezea ile mikrobe inatoka nje inaingia mle ndani. Ndo utakutana wewe mwanamama kila siku unakuaga una kuwa na madischarge. Discharge wanasema ile Kiswahili, like discharge ni kama niseme kuvuja, just niseme discharge, yani ni mambo yanatoka kule ndani, niseme kama vile utatoka maji yanataka kufanana na yogurt, yanataka kufanana na yogurt. So unakutana Hayakaukagi, na gisi unazidi kupractice ile kujisafisha kwa kuweka mikono kule, mikrobi inaenda inazaana, ndio utakutana kila mara weye kuchupi yako kila siku iko wet, imerowana kila siku, kwa sababu mikrobi imeisha kuwa mingi. Na pale sasa hiyo maji yanatokaga sasa yanakuja kwa wingi, yanakuja kwa wingi pale unapaswa kujiengete. Normalement yale maji yanatokaga yanafanana na yogurt, yanafanana weupe kama vile yogurt, plain yogurt, maanake yogurt ile yenye haina colorant. So ikiwa yako maji yo yenyewe ya yogurt tena en petite quantité, pale uko mzima. Ukiona sasa unaanza kutoka maji ya yogati yenyewe yanafanana na rangi ya kavere, yanafanana na rangi ya jaune, rangi ya kijivu au rangi yoyote, na iko akompanye na harufu, ujue kama pale uko matatizo. Na saa moja harufu inaweza kuwa haiko, lakini inaweza kuwa haiko harufu, lakini unaona ni maji ya yogati yenyewe yanatoka, lakini yogati inafanana na kajone, inataka kufanana na karangi kangine, haiko weupe, pale ujue unaumwa, ushaanza kuwa na mainfection. Me kwa kumaliza hiyo pratique, kwa kusema usiongezi kukutana na hizo kazi za mainfection, fanya yafuatayo gisi nilikwambia: jitawaze na maji. Ukienda kukoga, koga na sabuni mwili mzima na sehemu za siri kule kwenye pako nywele njo uweze kupaka sabuni, na kule sehemu za pembeni, inguinal area, maregio inguinale, ile ndo unapashwa na penye kukosha na sabuni, kwa sababu wakati vagina kweko inajisafisha maji yana yale maji yakitoka au residue zenye zitatoka, impurities zozote zile zinaweza zikatoka, zinakuwaga zina drip mpaka hii inguinal area ndo kwenye zinaenda kuzifichika. Zikijifichika huku inguinal area, inaomba sasa ujikoshe na sabuni zile parti, lakini kwa ndani haupashi kuweka kitu. Hizi teori za kusema ujifukize, mwanamke unapaswa kujifukiza sehemu za siri jili umote vizuri, ile ni makosa, kwa sababu ule mfuke ukipanda unaenda kuua zile bacteria flora, na zile bacteria flora zikikufa, we mwanamama unakuwa expose ku infection yoyote, mikrobi yote yenye itatoka nje itakuingia na utaumwa infection. Wanasema ujisafishe na maji ya karafuu kusudi mwanamke uwe tight, kusudi mwanamke uweze kusafika. Hizo teori zote zinasababisha mwanamke kuwa na riske za kuwa na mainfection. Karafuu ukitaka kuitumia ni dawa nzuri, wanaitumia aje? Ikunywe, ikunywe kama vile chai, itakusaidia kwa kuprevent na hizo infection, na kama uko nayo inaweza ikakusaidia kwa kuzipunguza. And then we mwanamama haupashwi kukoga na sabuni yoyote ya harufu. Sehemu za siri haupashwi kuzikosha na sabuni ya harufu. Chini ya nini? Ile fragrance, ile harufu, ile parfum yenye unapaka kule itaenda kuinterfere, inaenda kuchangana na ile harufu originali ya sehemu zako za siri, kisha vinapanda ingine harufu yenye haikuwaki. Ile fragrance, ile parfum ya mafuta au ya sabuni yenye utakuwa ulipaka sehemu za siri inaenda kuitafia na ile harufu originali ya sehemu zako za siri, and then we mwanamama utafika unapata ingine harufu yenye haikuwake, ndio ile harufu mbaya. Ni makosa kutumia sabuni ya harufu wakati unakoga. We mwanamama, koga na sabuni ya kawaida na usiweki kitu ndani ya sehemu za siri. Haupashwi kufukiza sehemu za siri, haupashwi kuharibu ile bacteria flora. Par contre, unapashwa kuiprotect kusudi ujilinde na hizo infection. Na wakina mama mnapashwa kunywa maji mengi na mminimize hivyo vya kuweka hivyo vingine. And then garde sehemu zako za siri dry, manake kausha sehemu za siri. Kila mara ukitoka mdushi, hakikisha umekausha sarara ya sehemu za siri, umekausha na tishu. Sehemu za siri uzikaushe na tishu na ukaushe kwa nyuma na tishu. Tishu usiendi nayo bila maji.
Tishu ni ya kukausha. Bye for now.